Maachilio TV tunajali, tunathamini kila hatua tukiwa na wewe mtazamaji wetu. Mungu akubariki. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Ikiwa mtu aweza katika mwili kuamini mambo yale ambayo yapo katika mwili kwamba atayafikia kwa wakati huo, je, yaliyo rohoni si ni zaidi, ambayo yenyewe ndio makuu kuliko kitu kingine chochote? Kwamba naamini katika kile ambacho sikuwa nacho, ifikapo kesho nitakipata, bila kujali kitapatikanaje, madamu vitu vyote vinavyopatikana vipo hapa hapa duniani. Maana hata ukitaka kuona malaika wa Mungu, ukiamini unawaona, unawaona. Hata Yesu tunayemhubiri, ukiamini unaweza kumuona. Tunapomwamini Mungu tunakuwa tunayaona tunayoyataka yawepo kwetu. Yaani kitendo cha mtu kuamini Mungu, anaanza kuona picha halisi ya mambo anayotaka yawe. Kwa misingi ipi? Iliyo wazi, ya kawaida na inayoonekana. Kutambua kwa mtu kuona ushindi wake kupo kwenye nafasi aliyojiwekea mwenyewe, kwamba ili jambo, ili utoke usingizi, nilale usingizi, niamke kwenye usingizi, ama nitembee, litakuwa. Na mtu anayesema litakuwa ana ilazimu imani kwamba sibadilishi mwendo wa jambo nalolitaka. Maombi yake sio mengi. Ni tofauti na anayeomba maombi mengi ambaye anatumia imani ya nguvu nyingi kuliko yule anayetumia nguvu nyingi kulifanya lile neno moja lisababishe mengi. Kuna utofauti. Kwa mtu anayezungumzia jambo lake moja kwa kuamini na kuliona kabisa katika hali ya kutokusimama, katika hali ya kuomba maombi mengi, huyu mwenye neno moja ni rahisi kupata jambo analolitaka kuliko yule mwenye maneno mengi. Imeandikwaje? Umuombapo baba yako wa sirini, yaani wa Mungu wa mbinguni, usiwe na maneno mengi, maana anasema yeye anajua hata kabla hujaomba hayo unayataka. Uwe na kiasi. Kwa makusudi gani? Kwa sababu tunayoyaomba ni mengi. Lakini je, twaweza kumuomba katika mengi ili atujube mengi? Hapana. Twaweza kuweka nia katika imani katika moja ili yawe mengi. Mambo matatu yaweza kufanya mambo yawe mengi. Katika matatu utamwambia Mungu, Mungu nataka hiki, Mungu nataka kile. Vitatu. Mungu anaweza kufanya vikawa zaidi ya vitatu.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.